Khawarij ni kina nani? Kwa ufupi, Khawarij ni watu waliotoka katika twaa ya kiongozi, na hawa ni watu walianza kutoatoa kucha Mtume yuko hai, lakini katika khilafa Sayyidina Abubakar hawakuweza kutoa kucha. Katika khilafa Sayyidina Umar hawakuweza kutoa kucha, hasa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuwa miaka 11. Khawarij walikuweko, hawakuweza shekhe, kwa sababu Sayyidina Umar ni yule ukitoa kucha hata kutandika mpaka akili itakurudi. Wakati wa Sayyidina Uthman ndipo walipoanza kutoa kucha, wakatoa vidole mpaka wakadhihiri. Wakati wa Sayyidina Ali ndio ile Khawarij ikasimama kikamilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa mali ya Bahrain, na ilikuwa ni mali nyingi sana. Kama Mtume kuna mali aliyowahi kuletewa ilikuwa ni nyingi, ni mali ya Bahrain. Mtume alipoletewa ile mali akaanza kuigawanya, na siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliigawanya mali ya Bahrain. Nitatumia lugha ya leo mimi, wala situmii lugha ya kumtuhumu Mtume. Natumia lugha sisi kufahamu. Mtume ile mali alitoa kwa kuwapa wengine zaidi. Yaani kwa lugha leo utasema kwa kupendelea. Kwa nini kupendelea? Ingawaje Mtume sisemi kwamba amependelea, labda kuna watu walikuwa akiwanyanyasa wengine la. Mtume Muhammad aliwapa wale waliosilimu katika Fathi Makka, wale makafiri ambao bado Uislamu, wale Waislamu ambao wamesilimu juzi juzi, bado Uislamu wao haujakuwa strong, hawa Mtume aliwapa zaidi. Mtu atakuja Mtume atampa mbuzi 100. Kisha kuna baadhi ya watu Mtume hakuwapa kabisa. Maswahaba wale waliosilimu zamani, waliounusuru Uislamu, Mtume hakuwapa. Wakatokea maneno mengi, lakini maneno tuyache kwa sababu sio maudhui yetu. Wakati Mtume yuwagawanya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume siku hiyo alikuwa amevaa kishali. Kile kishali amekaa hapa kwenye shingo hapa. Mnajua kishali nafikiri. Akaja bwana mmoja. Huyu bwana mkipara, hana nyele, ana madevu mengi, halafu kanzu yake nkigutu, kanzu yake imepanda karibia kwenye magoti. Amekuja Mtume yuangalia upande mwingine, anazungumza na watu. Yule bwana akaja akashika kile kishali cha Mtume akakivuta kwa nguvu mpaka Mtume akageuka kimzima mzima, na Mtume alikuwa ana nguvu. Yule bwana mpaka amekishika kishali amekivuta mpaka Mtume akageuka, maana yake ametumia nini? Ametumia nguvu nyingi. Mpaka maswahaba wasema mpaka ile alama ya kishali ikawa imetoa alama katika shingo ya Mtume Muhammad. Kisha akamwambia Mtume, i'dil, fanya uadilifu. Sahaba huyo amwambia Mtume nini? I'dil, fanya uadilifu. Hadhihi qismatun ma udila fiha, kigawanyo cha leo hakina uadilifu, wapendelea. Mtume akamwangalia, Mtume akamwambia, faman ya'dil idha lam adil ana, mimi nisipokuwa mwadilifu nani atakuwa mwadilifu? Kisha Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu mbinguni ameniamini mimi, nyinyi duniani mshindwa kuniamini nyinyi, wakati Mungu mwenyewe ameniamini. Kisha yule bwana huyo yuenda zake. Nimewambiaje? Alikuwa nkipara, madevu na amevaa kanzu kigutu. Yule bwana huyo yuatembea enda zake. Mtume akamwangalia kisha akasema, inna min dhidhi hadha, katika kizazi cha huyu au katika asili ya huyu kutatokea watu. Mtume asema kutatokea watu tahqiruna salatakum ma salatihim, mutazidharau swala zenu mkiziona swala zao. Namna ukimwona mtu alivyofunga anavyoswali na khushu'i mpaka bega moja alifanya kushuka hivi, amfanya kubeta hivi, yani kama ambaye atakuanguka. Mtume asema mkiiangalia swala yenu na mkiiangalia swala yao mtadharau swala zenu, mtaona nyinyi hamswali.
Wasiyamakum ma'a siyamihim, saumu zenu mkiziangalia na mkiziangalia saumu zao mtadharau saumu zenu. Mtume asema wa a'malakum ma'a a'malihim, mkiziangalia amali zenu mtazidharau mkilinganisha na amali zao. Yani inaonekana watu wakiswali wajua kuswali, si ndio? Ni watu wakifunga wajua kufunga, ni watu wakifanya amali mzuri wajua kufanya amali mzuri. Mtume akasema tatizo lao ni moja, yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, watakuwa wakishopoka katika dini. Kushopoka ni kutoka, kama namna ule uta ule unavyoshopoka ukaacha kile chembe kile kinavyoshopoka kikaacha ule uta wake ule. Mtume asema basi na wao watakuwa wakishopoka wakitoka katika dini kama chembe kinavyoshopoka katika nini? Katika uta. Kwa hivyo Khawarij waweza ukawafasiri ukasema ni hawa amilatun nasiba. Al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Khasaisul Kubra ameeleza kisa cha ajabu. Maswahaba wamueleza Mtume, amwambia hapa Madina kumeingia mtu, amekuja mtu huyu wa ibada, mtu huyu, wakamsifu sifa nyingi. Mtume akamwambia lakini simjui. Wakamsifu kila mmoja, ukimuona Rasulullah utashangaa ni mtu akifanya ibada, akifanya hivi. Mtume kila akisifiwa asemaje? Mbona simjui? Wakati wazungumza ghafla yule bwana akatokea. Akamwambia Mtume, yule chuma chaje hicho. Kwa lugha ya leo, si ndio? Chuma chaje hicho, muangalie. Mtume akamwangalia yule bwana yuaja, na Mtume yuko nje ya msikiti ameketi na maswahaba. Yule bwana akaja, Mtume akamwambia maswahaba, innani ara fi wajhihi safa'atan min ash-shaytan, kwenye uso wake hapa mimi naona kitone cha shetani, sioni ule ualimu na usifu nyinyi. Mimi kila nikimwangalia kwenye uso na nini? Kitone cha shetani. Yule bwana yuaja tu, akaja mpaka Mtume nimesema niketi nje ya msikiti, si ndio? Akaja mpaka akampita Mtume, akaingia msikitini bila kupiga salamu. Akaingia msikitini. Alipoingia Mtume akaambia maswahaba, mwiteni. Yule bwana akaitwa. Mtume akamwambia, wakati wapita hapa hukutusalimia, katika akili yako kuna mawazo ambayo yankupitia kwamba hawa walioketi wote hapa pamoja na mtume wao hawanishindi kwa ubora hawa. Yani okay, Waislamu, lakini kama ni fadhila ubora, mimi niko top. Mtume akamwambia, akili yako pengine umpita na mawazo kama hayo. Yule akamwambia, naam, yamenipitia mawazo wakati napita, nimekuangalia wewe, nikaangalia na Bakari na Omari hawa kina Ali, kaona hamna kitu hapa. Hakuna mtu ambaye tukisimama mimi na yeye kwenye ubora yuanifika hapa. Mtume akamwambia sawa. Akaingia kuswali msikitini. Na msikiti wa Mtume ulikuwa na milango mingi, sio mlango mmoja. Kisha mwisho mwisho wa umri wa Mtume aliamrisha milango yote ikafungwa, ukabakia mlango wake na mlango wa watu wote na mlango wa Saidina Abubakar. Lakini kulikuwa na milango si chini ya 9 ukisoma katika tarikhi. Yule bwana akaingia msikitini kuswali. Alipoingia Mtume akamwambia maswahaba, ni nani ambaye ataingia muue? Nataka mmoja wenu ajitolee aingie pale pale waswali, amkate na upanga amuue. Saidina Abubakar akamwambia Mtume, mimi hapa nitamuua. Mtume akamwambia nenda. Saidina Abubakar alipoingia, yule bwana namna anavyoswali khushu'i, yale maneno ya Mtume yale, tahqiruna salatakum ma'a salatihim, namna alivyofunga swala kwa utulivu na unyenyekevu. Saidina Abubakar akafikiria, huyu mbakuuliwa kweli huyu? Akarudi akamwambia Mtume, nimeshindwa.
Yuwaswali kwa khushu'i sana, nimeshindwa kumua ya Rasulullah. Mtume akamwambia maswahaba, nani mwingine ambaye atakwenda kumua? Saidna Umar na ukali wake akasema mimi hapa. Alipoingia akamwona yule bwana namna anavyorukuu na kusujudu, akamwangalia akaona dasa, Mtume asema tumuue, na Mtume ametuambia hadithi nyingine tusiwaue wenye kuswali. Kisha huyu jamaa namna alivyomnyenyekevu ni hivi, nikishindwa kumuua, Saidna Umar ajiambia, nikishindwa mimi kumuua basi si ameshindwa Abubakar. Kwa hivyo mimi si wa kwanza, kuna mbora kuliko mimi ameshindwa. Akaja kwa Mtume akamwambia nimeshindwa ya Rasulullah, namna jamaa anavyoswali hauliki. Mtume akauliza nani atakwenda kumuua? Saidna Ali akasema mimi hapo. Mtume akamwambia utamuua ukimpata. Umesikia lugha ya Mtume? Wewe Ali utafanya nini? Utamuua ukifanya nini? Tafsiri yake ni kuwa hampati. Saidna Ali akiingia, ule jamaa shamaliza kuswali, huyo ametoka na mlango mwingine. Mtume akamwambia masahaba maneno haya, akamwambia lau mungelimuua kama nilivyosema, basi makhtalafa fikum ithnani, kusingekuwa na ikhtilafu tena ndani yenu. Lakini maadamu mmeshindwa kumuua, mutakuwa na ikhtilafu nyinyi kwa sababu ya kumshindwa kumuua yule bwana. Nazungumza haya kwa sababu amilatun nasiba. Tumesema kuna watu hapa duniani wafanya amali nyingi, lakini siku ya kiyama watakwenda kuingia motoni dhahiri. Na tumezungumza hawa Khawarij, na Khawarij wana maneno mengi. Tukisema tutazungumza Khawarij ndio waliomuua Saidina Uthman, Khawarij ndio waliomuua Saidina Ali, na wameua baadhi ya masahaba. Kuna sahaba mmoja walimuua na wakampasua tumbo, mkewe ana mimba, wakampasua tumbo wakamtoa mtoto nje. Na wakati Saidina Ali walifika watu takriban 6,000. Wakati Saidina Ali takriban watu walikuwa ni 6,000. Saidina Ali akawatengezea kikosi, akaenda akawapiga vita. Mkisoma katika ile Khulasatu Nur al-Yaqini ya Faslul Khamis, ile juzu ya 3 ile, mkisoma someni pale Waqa'atu Naharawan, someni vizuri Waqa'atu An-Naharawan, vita vya An-Naharawan. Waqa'atu An-Naharawan ndio vita ambayo Saidina Ali amepambana na Khawarij. Takriban kabla ya kupigana na wao, Abdullah ibn Abbas alikwenda akafanya mjadala na wao. Katika wao kukarudi takriban watu 4,000 wakarudi nyuma, watu 2,000 wakabakia pale pale. Saidina Ali akawatengezea jeshi, akenda akawaua wote, hakukimbia mtu. Na watu walikuwa wako radhi kufa wakiitakidi ya kwamba Saidina Ali ni mtu wa motoni. Hiyo ndio hali.